Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hizo mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Pole sana na msiba.
Asante, pole pia.
Asante. Taarifa zilikukuta ukiwa unatokea wapi, unaelekea wapi, ulikuwa wapi, unafanya nini?
Taarifa mimi nimepata jana, nilikuwa niko studio. Yeah, nilikuwa niko studio nafanya mixing ya wimbo wangu. Kwa watu kumaliza hata kufanya mixing. Haikufanyika yani actually. Yeah, kwa sababu ni kitu unajua ni habari ambazo zimekuja ghafla, mtu alikuwa haumwi au sio, mtu ambaye ushafanya naye kazi naambiwa amefariki. Kwa hiyo haikuwa nzuri.
Ni msiba ambao umekuja ghafla sana. Haikutegemewa. Hatukuwaza hata labda kama alikuwa anaumwa kwamba tulikuwa tunategemea. Ilikuja ghafla sana. Ilichukua muda gani kuamini kwamba maybe it's true huyu mtu hatunaye tena?
Haikuchukua muda kwa sababu kuna source ambazo mimi pia nimejaribu kuzifollow ambazo naamini watu wanatoaga habari zenye uhakika kabisa. Na baada ya kuona zile taarifa nikajipa muda kidogo ili kuprove kidogo, au sio, kwa watu husika. So nikaja kuamini kabisa kwamba Pancho hatuko naye tena. Yeah, na tuna group ya wasanii, kuna clip ilitumwa nafikiri wakati wako Mbudia kule wakijaribu baada ya kutoka kwenye maji kumfanyia ile first aid. Kwa hiyo ni pale ndipo nilipoamini kwamba jamaa hayupo tena.
Uliwahi kufanya naye kazi? Kwa dakika chache unaweza kutuambia alikuwa ni mtu wa aina gani when it comes kwenye kazi, lakini pia kwenye personal life yake?
Personal life, yani he was very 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 creative. Ubunifu naamini kilikuwa ni kitu chake cha kwanza. Alikuwa anaamini sana kwenye ubunifu wake, na hata ukisikiza muziki wake ni ngumu sana kufanana na maproducer wengine. Alikuwa na taste yake. Pili, alikuwa na self confidence. Yeah, ni mtu ambaye anasimamia kile ambacho yeye anakiamini na anataka kufanya bila kutetereka, au sio? Yeah, tatu, he was so real. Yani kama kuna kitu ulipindisha straight, yeah, anakwambia straight, wewe anakwambia, au sio? Yeah, kwa hiyo alikuwa anaishi yeye. Yeah, hicho ndo vichache ambavyo najua kuhusu yeye. Kutokana na namna ambavyo nifanya naye kazi, the way hata tukikutana. Yeah.
Nice. Kupitia ukurasa wake wa Twitter aliwahi kutweet kwamba some Tanzanians hawawezi ku appreciate your talent mpaka watu wa nje wa kusupport au ufe ndo wanaanza sifa za kukusifia. It's a shame. Ni tweet fulani hivi ina touch sana. Inakukumbusha nini au inakufundisha nini hii? Au inakupa image gani? What's the picture inakuletea?
Yeah, alichoongea ni kweli, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikaachwa pia, kwa sababu tunaishi kule ulimwengu ambao mnasikiliza ma trendsetter wanataka nini, au sio? Napoongea trendsetter ni watu ambao people they own the industry, au sio? Watu wenye power ambao wana control the whole industry. Kama tunavyosikia project nyingine zinavyofanywa na kufanikiwa, let's say tunasisitizwa labda tupande miti, tunasisitizwa tufanye usafi. Sisi wa Tanzania ni watu ambao tunabidi tuambiwe kwanza afu tuamini, then tufanye. Swala la ku appreciate mtu ni kitu ambacho inabidi wananchi wasisitizwe kama tunavyosisitizwa kwenye kufanya projects nyingine na kuzifanya. Ni kitu ambacho kitafanyika. Kumappreciate mtu kabla hajafa, kuyakubali na kuyasifia yale mazuri yake. Tunaishi kwenye ulimwengu wa medias. Medias ndo zimekuwa zina portray, yani media siku hizi zinaamini kwenye negativity, na kwa sababu tu inabidi hiyo radio ama TV ama blog ili iwe na viewers wengi, subscribers. Yani kama ukija kwenye mamitandao haya bloggers sijui nini, people they do care about subscribers kwa sababu they making money.
Haijalishi kwamba huyu mtu nitaongelea hichi kitu ni kibaya, athari yake ni hivi ni hivi, lakini kwa sababu nitaleta watu wengi kwenye channel yangu bana, hii ndo habari. Lakini si tumekuwa hivyo, vitu vilikuwa ni vichache sana. Kwa hiyo tunaenda ikibadilika kwamba negativity ndio inakuwa inachukua nafasi sana, kwa sababu watu wanaambiwa wamechoka, hawapendi kusikiza vitu fulani vitu fulani, au sio? Inabidi tuwape vitu, lakini tukionyesha nguvu, support ya kwanza, kusupport mtu anapofanya mazuri, yuko hai, kizuri chake kita watu watafahamishwa. Pancho amefariki, utafanya interview na yani hata katika maproducer wengi wa era ambayo walikuja chini yake, wengi, kuna wengi sana utapata ambao walikuwa inspired by yeye. Lakini hivyo ni vitu ambavyo watu wanakuja kuvitolea macho saizi kwa sababu hayupo na nini. Kwa hiyo mimi kuhusu tweet yake na kitu ambacho naweza nika apply kwangu ni kwamba kuhusu kumheshimu mtu, kumsifia anapopatia, si vitu ambavyo inabidi vifanyike wakati huyu mtu kafariki au kapata matatizo fulani. Hivi ni vitu ambavyo watu wanaweza kupractice kipindi hata watu wako hai, kama mataifa ya wenzetu tunavyoona. Yeah.
Amekuachia alama gani? Ameondoka, lakini nini unakumbuka sana?
Mimi kikubwa ambacho nakumbuka, track ambayo nilifanya naye kwanza, alinipigia simu, alinipa bure, sikulipia hata shilingi 10. Au sio? Fanya track mimi AY pamoja na Ben Pol inaitwa Miss Bizness. Alinipigia simu yeye akaniambia njoo studio na mdundo, nakupa mwanangu, mimi ninachotaka upige video tu. Alinipa for free Pancho, au sio? Kama nilivyosema, he was so real. Mara ya mwisho tuliongea naye ilikuwa ni mipango tu ya kuja kufanya naye kazi. Hatukufanikiwa kwa sababu unajua tuko kwenye pilika, au sio? Maisha yamekuwa kidogo mbio mbio na nini, lakini ndio ilikuwa mipango ya mwisho tukutane tujaribu kufanya kitu, so issue. Haikufanikiwa, Mwenyezi Mungu amemchukua. So kikubwa ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe pema, kujaribu kuyaenzi yale yake yote mazuri ambayo alikuwa anafanya Pancho, au sio bana? Yeah, na kuishi yale mazuri ambayo yeye alikuwa anayafanya kama yeye. Yeah.
Kwa ndugu jamaa na marafiki, labda una nini cha kuambia kwa kipindi hiki kigumu?
Kushikana kwa pamoja, kumwomba Mwenyezi Mungu, au sio? Kushikana. Yeah, na kumwombea tu Mungu awape, kuombea ndugu, Mungu awape nguvu, uvumilivu. Hichi kipindi kigumu sana kama ulivyosema. Yeah, haya yote yatapita, mipango ya Mungu haina makosa, lakini na sisi pia tujitahidi kuyaenzi yale yake mazuri ambayo alikuwa anayafanya.
Asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.